Iko Nini episode 207, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na alafu leo tuko na msee wetu jo, inaitwa ni a friend of the show na pia namitaga the transporter, sitajua. Kama mtu ashawatch movie za Jason Statham, the Transporter, unajuaga the Transporter jo, 'cause una deliverga the package, lakini ya legal package jo, tunabonga juu ya
A legal package.
Yeah.
musical equipment jo.
Mm.
So tuko na Mwami, but before tubonge juu ya stories kadhaa, sindio?
Yes, sir.
Mm-hmm.
Wacha baki tumechanua wasee vile unacheki jo, nimevaa jazi ya Arsenal 'cause by the time unawatch bado Arsenal itakuwa na 6 points. Alafu kuna rafiki yangu kwa upande wangu wa kulia, kuna vile ameamua ni kulia tena. Yeah, 'cause kuna Ian on my right side, lakini timu yake iko on the wrong side. Timu yake ni Chelsea, because the new football season is here na unaweza watch all Premier League games live for only 3500 shillings.
Yeah. Mm-hmm.
Na hii ni ukiget the new GoTV package ile inaitwa GoTV Super Plus. So with that utapata all Premier League action live on GoTV Super Plus.
Mm-hmm.
Na hii package imekuwa available from the 1st of August. So for 3500 shillings only unapata all Premier League action on GoTV Super Plus.
Mm-hmm.
So try kuimagine ndo unaweza save ukiwatch game tu kejani, sindio?
Mm. It's a lot. Mm.
Kusikiendaga clubs, unajua lazima at least ukunywe drink, 'cause clubs au uzusha ukienda pale uanze
As in, tuseme
kunyodho soda.
Okay, well, okay. Yeah, of course. Hata kama ni big games ama time ya sahi Premier League, all kila game ni kubwa, you guy.
Yeah. Yeah.
Unaambiwanga kama unakunywa soda unasimama.
Yeah, oh.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So, yeah.
Kuna madharau hivyo.
So wale watu wamwami ndio ukaa chini.
Yeah. Yeah, the Omwamis, eh?
The omwamis, you guy.
So, oh, okay. Yes.
Ama unapewa kreti ya soda ama nini bia ukalie.
Yeah, oh, yeah, yenyewe kuna tumadharau twingine.
Mm.
Bazini zile madharau unaweza baki umejiokoa, si ndio?
Mm.
Au baki umecheki game. So game ikiwe ni weekendi ama ikiwe ni weekday, utaiwatch live on GoTV Super Plus.
Mm.
Game ikiwe ni mchana ama ikiwe ni usiku, pia unaweza iwatch kwa GoTV Super Plus.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So chukua GoTV Super Plus leo. GoTV tumewasikiza. So buda, bado unalia bado.
Mm-hmm.
Sasa mnajiteteaje nyi kama
Si tulianza na tough opposition. Of course, we started with Liverpool.
nasikia? Yeah.
It's playing Liverpool wako na high press.
Yeah.
So it's ni game Liverpool Chelsea ni game inakuanga na speed sana. Very pacey.
Yeah.
So ni game yenu ya kwanza, it's a big game. Of course media kuna vile inakuaga ime hype, Super Sunday, the first Super Sunday.
Yeah.
So everyone anacheza too close, yani anacheza too safe tuseme. And then the second game, of course that was always going to be a draw.
'Cause yeah.
Ilikuwa draw, ina draw attention.
Nilikuwa na loss. You grabbed nini a draw from the jaws of a loss. 'Cause iko imego 2-0, alafu VAR ikaokolea. Bila hiyo ingekuwa siku before VAR ingestay at 2-0, unajua ingekuwa tu ni hivyo.
As mm-hmm. Mm.
I don't know, sioni kama mnge come up.
But it didn't.
Yeah.
Kwa futo, usemangi ati could Second game was West Ham.
Wuda kuda shuda. Okay, sawa. Poa.
They are our neighbors.
Yeah.
Mm. Of course kuna hiyo rivalry na nini, be it being a derby.
Okay.
Derbies are always tricky. But so kwanza na big game, then next kwenda derby. Derbies go either way.
Yeah.
Yeah. Plus our goal, we consider tulipata pena. Enzo akapoteza.
Yeah.
So if we went 2-1 up at that time, inge change the whole thing. But the fact that we gave them a lifeline, blunder moja tu, then ika change the whole game.
Yeah.
From open play, nani akafunga Michail Antonio, then tuka bring in Caicedo, considered a red card, nani whatever.
Yeah. Okay. Tumesikia enough jo. Umesikia sema excuses jo.
Yeah.
So kama nini, at least unajua kuna vile game ikienda vibaya, kuna vile mtu waga like in a bad mood, na sometimes you don't want Azizi, no, I'm not even talking about you.
Mm. I'm not enough. Yeah.
Na sometimes you don't want even people to see you in such a bad mood.
Mm.
So kitu naweza sema jo, buda jo, cheki tu game ukiwa kejani, vile tumekuambia GoTV Super Plus 3500 shillings only. Unacheki raia nani? Au tulikuwa game ya kwanza. Unacheki? You what?
On Friday tutacheza na Luton. Time, yeah. So yeah.
Yeah, okay. So na assume that it's a victory.
Yeah, of course, man.
Acha tutoke kwa hiyo story jo.
Uko na hiyo subscription, Ian?
Yeah.
Ah, nice. So Friday uko kijani.
Yeah.
Ah, Friday tuko live, tuko tu hapa.
Friday tutakuwa tuna yeye hapa. Oh, kwanza tutakuwa tuna do live
Ah,
Yeah.
tukiwatch. Okay.
at least.
Tutakuwa live.
Yeah.
Tutakuwa live.
No, okay.
Eh.
I guess tu ni vile wamesema Go TV tumewasikiza. Wataka nichekee msee live jo. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya vitu kadhaa. So on Wednesday tulibaki tumeishia launch ya magazine. Kuna magazine imetokea inaitwa The African Perspective. So magazine ni juu ya podcasts.
Oh, the African perspective.
So the last time tulikuwa nayo najua ni episode 103, eh?
103.
Yeah.
Oh.
Na saizi tuko episode 207. So hiyo ni 104 episodes later. Yeah, so inakaa ni msewa 103 then 104. So the next time 105, unajua. So sasa tunaku expect kwa episode 312. Acheki tuki.
Ni how many days later?
Hata sijui cause najua ilikuwa 2021 ama 2022.
2022, I think.
Okay. But yeah, so jana tulikuwa tumeishia launch ya magazine inaitwa The African Perspective, Tap magazine, eh?
Magazine.
Alafu nilikuwa nataka kuuliza 'cause ilikuwa just about African podcast, ilikuwa organized by Afripods. Uli kam kujua jua iko nini aje? Cause I don't know kama tulibonga juu story last time, but tunaweza bonga juu yake haraka haraka. Ulijuaje juu yetu?
So I think nilijua iko nini juu ya Twitter. Yeah.
Twitter. Yeah, okay.
Yeah, ile episode ya Octo. Yeah.
Oh. Oh, vile Okto alisambaza.
Yeah.
Okto alisambaza hiyo episode.
Mm.
So tuko featured kwa hiyo The Tap magazine. Ni place kidogo tu sana. Walikuwa wanauliza like different podcasts what how they maybe make their money, how they reach their audience, how they what. So swali yetu ilikuwa ni how do you engage with your listeners and create a sense of community around your podcast. So wase wabaki wameicheki, kuna podcast from all over Africa. Alafu jo hizo mapicha jo.
Mm.
Damn, like waliita like very professional photographers to take photos.
Mm.
Ushaonaga photos za mapodcast zingine ukataka kudungia watu kwa like ni aje mbona hamkutupigia picha? Walipiga picha zingine. Damn.
Mm. Ah,
Yeah, hiyo magazini kali sana. Kwani hujapata digital copy yako?
okay. Dizi.
Yeah. But hii magazine itakuwa available both online na itakuwa nini.
Mm.
So ukitaka kulearn a little bit juu ya podcast za Africa na pia juu ya iko nini, uzabaki umeicheck.
Mm.
Na ilikuwa place interesting because mi nili get kuinteract na watu kadhaa. I think ilikuwa my first time kuinteract na James Smart, najua.
Okay. Uh-huh.
Oh, yeah, NTV.
So tulikuwa tunabonga na yeye juu ya like the way the media landscape has changed.
Mhm. Mm.
Yeah, hapo nasema juu wako na pressure cause haamini, cause by the time wanahakisha mic, news iko out there.
Mm. Mm.
Yeah. Unajua kitambo ilikuwa like it's the 7 o'clock news with Njoroge Mwaura. Haujui kitu imehappen.
Mm. Yeah.
Uko tu hapo uko like yeah.
Uko na to conclude. You guys, back in the days hata nini news zilikuwa zinasikizwa kwa bar. Mm. Una sober up.
Wasee walikuwa wanaenda kwa TV.
Basi juzi nimeona Super Metro akicheza news.
Yeah. Oh.
Ama kucheki ile video fulani.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Kuna hiyo ile like watu wakiwa kwa gari wana watch, watu wakiwa shida ni sisi.
Mm. Mm. Mm.
Ah, shida ni sisi.
So cause wacha tuanze na ages. Uko?
Mhm. 32.
Uko?
I mean, niko very young, 24.
Uko 24.
Yeah.
Alafu mimi niko 43, mimi nika buda.
Mm.
Sa sisi by the time budangu alikuwa age yangu, buda alikuwa mse wa gazeti tatu.
Uh-huh.
Mm.
Acheki, alikuwa na buy Nation, alikuwa na buy Standard na na buy Kenya Times. Unacheki?
Kenya Times, okay. Mm.
Uh-huh.
Okay.
Wacheki?
Mm.
Alafu hizo siku unajua vile kitambo mabuda walikuwa wanakaa tu watiaji.
Mm-hmm.
Unacheki tu budako anakaa. Hata mkiona around madhako unashindwa, na tufanya ngono kweli.
Yeah.
Mi waja bado nakatembeza, mi nakatembeza bado. So niko sure buda alikuwa anakatembeza, but haungejua.
Of course.
But during your time walikuwa na respect news. Like time ya news, buda alikuwa mtiaji hata hataki muongee.
Mm.
Mko like, watoto nyamaze.
Mm. Yeah.
Ile za buda sana ana watch news.
Yeah.
Alafu hata ilikuwa zile unapata ni dishi sembe jua akisikiza. Au unajua buda alikuwa anti Moi, so iko zile buda anja alidedika Moi bado ni president.
Mm.
Yaani hakuona hata.
He did.
Kuona new president.
Yeah.
Hakuona liberation.
Kuona
So those days
Eh, eh.
multi-party.
the amount of respect that watu walikuwa wanapatiwa,
Mm.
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 like I even remember like some writers.
Mm.
Humsa alikuwa anaitwa Kwenda Opanga ama alikuwa anaitwa nani?
Mm.
There's a certain writer unaweza mgoogle. Like akina Whispers ikikame to like the cartoons.
Mm. Mutahi, yes.
Of course Mad alikuwa, if I'm not wrong, Gado bado alikuwa, but there's a certain level of respect that these guys used to get from Buddha.
Mm-hmm.
And this was just even newspaper writers.
Tena oh? Mm.
Kwendo Opanga.
Alafu nao wacha tukamtukua kusoma news, akina Njoroge Mwaura, Lydia Manyasi, Kathleen Openda. These were people who are respected. But saizi hata nilikuwa naambia James Smart ile design, mi najua James Smart na najua sawa kitambo, najua akina ni Ben Kitili, najua sawa kitambo. But saizi any newscaster ameanza kusoma news like majuzi, simjui. Na si ati ni juu ya nini ama nini, but it's 'cause times have changed.
Yeah.
But kitambo ilikuwaga hata mlikuwa mnaambiana juu like, hey, buda kuna kapresenter kametokea toka, hii amebeba. Siku hizi hata sijui nani amebeba, sijui nikipatana nao nitakaka mtiaji, 'cause if I don't know you, I don't know you. Unacheki alikuwa ndio hivyo, si ndio?
Yeah, it's still writing.
You're still writing, unacheki?
Column for the Sunday Nation.
Yeah. So since uko 24, ni mapresenter gani unajua jo?
Honestly, sijui ma presenter.
Yeah, ulisha majuu?
Juzi, like I think 5 years ago.
Yeah, so ulienda ukiwa around 19.
19, yeah.
Na hata ukiwa dole hakuna kapresenter ulikuwa umenoki?
Hakuna.
Tunacheki jo. That's the difference. Sisi tukiwa dole, hai, tukoshacheza juu naitwa nani jo, Lydia Manyasi ashafanya nikaenda kwa choo dakika 2 na nikatokea nikiwa refreshed.
Ama umejirelieve kwa nyasi.
Cheki jo.
So unaenda kujipiga tu hapo kwa nyasi.
Yeah, si hizo za huyu ni msee wa Kabete.
Ushaenda manyasi.
But
But yeah, but hiyo ndio difference.
sikukuwa nimeshika hiyo.
Unacheki, like times have changed. Saizi we don't know even like music presenters, it was a whole thing.
Yes.
Unacheki mpaka ile time ule udem anaitwa Tero Namde alituacha. Yeah, unajua hata Tero wewe.
Yeah, hata sijui.
Yani
Hey, you guys nimemterrorize. Hey. Hey.
Yani raya jo ni young jo, yani buda jo.
Wazee.
Damn. Lakini unajua uko kwa ile age sasa you can make mistakes, you can make whatever, which is
Ndio sababu hata mi hupenda kuchill na nyinyi. Unajua you cannot live long enough to make all these mistakes by yourself.
yeah. Yeah.
Yeah.
So na learn from those who have gone before you.
Hey.
Unacheki vile msana fanya tunakaa tu buda.
You huwezi learn kitu from him.
Ah, si, from mimi naambiaga watu like you can learn one or two things from me.
Of course, maybe. Yeah.
Najua ilata nazaambia wase look forward to the weekend update ya Monday, 'cause tukiishia hii place, tukienda hii kwa hii magazine launch, tulianza kujoke kwa gari ya like the things that go through a human's head after losing your job, and it was hilarious.
Yeah.
Ilikuwa hilarious mpaka notice Mswakaba alianza kucheka, tukajua hii tutabonga juu yake kwa the weekend update.
Mzee Kaba alianza kucheka.
So kuna zile vitu za learn kutoka kwetu. Kama mimi najua niliquit, like I was like a CEO, unajua, like I don't know if I was a CEO, but I was a director of a company by the time I was 27 years old, yes.
Yeah.
Yeah.
By the time I was inaitwa nini, by 2010 net salary yangu by 2010 ilikuwaga 120,000, nacheki. So try to imagine how much it would be like 13 years later, unacheki, because iko ina review every year.
Now. That's
Ingekuwa mamita kadhaa.
Yeah, so nacheki, like I made stupid mistakes at that time zile naeza kam niambia msee like niaje, I made one or two, three mistakes that you should not make. So yeah, I think anaweza learn vitu kutoka kwetu.
Yeah.
So kuna wewe, kuna another young dude ule utusikiza ni Eliakim. Yeah, Eliakim.
Kosen.
Yeah, Kosen, I think you around 27, lakini Kosen jo alipeleka Umasai US jo. So iko 27 na watu iko bole jo.
Ana watu iko bole huko ama?
Yeah, iko watu iko bole huko. Kosen hajui kupull out jo.
Oh, pull out. Sijui, but
Aya, pull out game work jo. Alafu mi pull out ni we nini we, kwa Waluya unakwaga? We ni Bukusu.
no, mi ni Marama.
Mi nilifunzwa na Mdem Bukusu jo. Alinifundishaga pull out jo.
Kupull out.
Yeah.
Ah.
Kuna siku jo ameshika tu the weapon of mass destruction.
Yeah.
Nani anaitwa? Abel Mutua akasema the weapon of ass destruction. Kwa time jo ametoa the weapon of ass destruction akaniambia tutoe hii lakini make sure umepull out. Nikasema yes.
So huku kuwa naogopa.
Oh, tuseme, okay.
Yeah, sikuogopa. Unajua kuna ile, kuna dem, kuna level fulani ya rasa dem akiwa nayo.
Okay.
Na hiyo time nilikuwa young, nilikuwa 24, yeah.
Hakuambia your first learner.
Yeah, I was a first learner. So huo dem ndiye alifanyaga nika nini jo. So yeah, pull out, yani whatever, credit
Ukajua pull out.
Hey.
to the Luhya community.
So najaribu kusema bado mimi ni amateur.
Yeah, at 24 bado unalearn, yes. Hata usijidanganye unajua buda. Yeah, 'cause saizi uli lose nini yako ukiwa how old one?
No, but hata actually Nimekuwa celibate intentionally.
Yeah.
Mm.
Been intentional with my celibacy.
Yeah, so umeanza kufuata. Yeah, umeanza kufuata nini?
Hiyo ni?
Ile inaitwa semen retention.
Eh.
Mi nikikuwa na semen retention jo ningechizi.
Eh?
Cheki. Jigonga kichwa hii.
Eh.
Yeah, hiyo siwezi jo.
We, ah, mi siwezi.
Yeah.
Uwezi.
So benefits.
So una practice semen retention?
No, si semen retention. I mean, si, well, sijui kama mi huita tu hivyo celibacy, but being intentional about it.
Mm.
Eh?
Yeah.
Mhm.
It benefits me, like nimeona vitu kama like hiyo energy
Yeah.
Mm.
unaiweka into something productive. Eh?
Okay.
For example, hiyo story tabonga.
Mm.
Yeah.
Eh,
Mm.
Oh, okay.
vitu kama hata kufikiria tu una get.
Mhm. Mhm.
And then pia
Cause mi energy nataka tu kuweka into something reproductive mimi. Yeah?
ni cheap.
Yeah.
Eh?
And then pia ni cheap.
Ah, okay, I don't know, 'cause kuna time ingine, wacha nikuwe honest, kuna time tulikuwa kwa like a certain university group yangu, alafu I remember nikijoke 'cause watu walikuwa wanapatia na body count zao, alafu nikasema, nikacheka, nikasema like body count yangu imeruka watu kadhaa, sitasema ni watu wangapi.
Mhm. Mm.
Alafu dem fulani akajoke, akanini, akaniambia, "Mwaf, you're not special, it's just that you're on radio, so fame helped you get," unajua.
Mm. Mm.
So I got a lot of ass for free. So I don't know if getting ass is expensive, because mi nikuwa napata mademu alikuwa ananigawiaga tu for free, so I don't know.
Mm.
So nikisikiaga watu wakisema it's cheap, I don't know if it's actually cheap to nini, because mi nikuwa napataga for free, so I don't know, I actually don't know.
Mm. Mm.
Yeah.
But huyu dem alini bring back to earth, because mi nikuwa nafikiria I was special, like the gift of gab, najua convince dem.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kaniambia jo zi, we ni fame tu ile kusaidia jo.
Mm. So tuka review maybe kuna wenye walikuita the king but
Yeah. Yeah, but oh, so una practice at 24?
eh.
Yeah, buda, kuja hii age yetu ndio practice vitu kaa hizo, kuzitaka mtu naturally.
Eh. Mm.
Kwa sasa hii yako unajua ubaya ukiwa 24, niko sure hata kuna time ushajipata tu kwa airport una go through customs na umesteady for no fucking reason, si ndio? At 24 mtu steady ovyo ovyo.
Hiyo ya custom sijawahi fika hapo. But najua kuzo yangu fulani, kuzo yangu kwa video call na demu yake.
Nasema like weird places. Yeah. Eh.
So tuko Walmart.
Yeah.
Eh.
Nacheki msee ameinama tu kwa counter, nashinda msee rada yake ni
Mm.
Oh, yeah.
gani? Kumbe msee amesteady.
Mm.
Sinacheki.
Counter attack.
Yeah, akabaki amenini.
Well, okay.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Ah, so hiyo uliamua tu ama ulikuwa unasikiza Kibe? 'Cause Kibe najua na I think both Kibe na AMERIX
Niliamua tu. Amerix.
Mm.
wambegasejua semen retention.
Well, mi wasikiza, but si ati na practicingi kila kitu yenye wao. I think wase wenye wao hate wote kama kina Kibe wanga wa get like Kibe to be specific, eh?
Yeah.
Uh-huh.
Wanga wa get the entertainment beat ya Kibe, una get?
Yeah.
So like kuna like some percentage hapo hivyo na agree na yeye,
Yeah.
Mm.
but pia kuna some certain things si agree na yeye, unacheki.
Yeah.
Mm.
Same thing na AMERIX, same thing na Iko Nini, same thing na una get.
Yeah. Yeah, okay. Mi lakini naweza kuambia mi advice iko nini nakuaga jua usiritent anything.
So hiyo si ati
Just let it out.
Spread the seed, especially ukiwa like musema ukiwa in your 20s and your 30s, eh? Even early 30s. Iza kwa ira ilimarika mapema, but hiyo ndio time ya unafaa kumess around. Ndio saa ukisha settle umesettle. Mpaka I think majuzi nilikuwa naambia Ian vile kuna time ukatikaga nikiongea na dem, alafu anipushia ile energy anafikiria anatry kumkatia, niko like I'm past that.
Yeah.
Mm.
Like kitambo Ian alikuwa ananijuaga, tulikuwa tunaishaga na Ian places. Kuna time hata kuna drive guitar au nishapatiaga wasee story, alafu dem anapita jo, naambia Ian like, hey, huyu dem anajua ile kitu amebeba kati ya miguu kweli. Nilikuwaga na hiyo like hiyo like body count yangu nilikuwa nataka ni na kati ya, si unakumbuka hiyo siku.
Mm. Mm.
Alafu nikafika tu level fulani nika switch off hiyo nini. Ilinichukua time kuadjust to your reality. Like unajua vile usemaga ati kuna time nini budako ama madhako alikuinua alafu akakuweka chini, alafu that was the last time.
Mm. Na kuweka chini.
Yeah.
Mm.
So kuna siku nili hit like the last day mwingine na sikuwa najua it's the last time, and that was the last time.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nika go through that denial phase ile ya like is this meant for me, this one woman, whatever thing.
Mm. Mm.
And then nikakam nikai accept. Alafu saizi I'm okay. Like nikionaga madem siwa sexualize. Kitambo that's all I used to do. I think Hii raiyaa ni za nakumbuka hiyo thing. Like, I used to yeah, that was everything.
That was everything.
Like I used to just sexualize madem wote, and because I was young, so I think you unajideny youth kama una practice celibacy this early, as in practice it later in life, ile time umesettle, instead of umariki alafu anze kufuatana na tudem.
But
Ama what happened?
But I feel hata no, I think nili choose to.
Yeah.
But I think ni the same thing. I mean, the funny thing pia mimi hukuwa hivyo. Like mi naweza bonga tu na dem hivyo and then hivyo tuachane na hivyo ndo ikuwe the last time tumebonga.
Okay.
Like sina ile nikibonga na dem nataka kukatia huyu dem, nataka kumvua ngodha, unacheki. And then pia mi katsika akiko ile la like take my number sijui nini nini, and then ile hizo tu zile unsolicited text messages nini hizo unikatia mbaya, unaget.
Yeah, unajua iko majuu, so iko places wanakatiwa. Unajua si hatuko tunakatiwa, si lazima ungeenda na mkuki.
Hey.
Alafu that's the other thing pia na majuu. Unajua pia majuu mzee unaweza pata na umepigwa hapo hivyo kwa inaitwaje?
A setup.
Hiyo hii ya kulipa mademi ya kulipa inaitwaje?
Escort.
Child support.
Oh, yeah.
Alafu pia unajua madem majuu pia ni bees. So na kulua hapo amekata maji nini, anakuwekelea ulimrep.
Yeah. Majuu inakuwaga tricky. See, that's the reason why naonachiki Waafrika wengi husema u come back to Africa kutafuta dem.
Hata mimi nitarudi tu hapa nitafute wife.
Yeah, 'cause kuna hiyo nini unaweza jipata kwa shida ingine jo. Kuna boy fulani hapo, I don't know anaitwa nani, but kuna boy alipatianaga story juu ya nishai mention hii story, but juu ya vile kuna best yake alipataga dem lami na alikuwa amewaka, best yake akachota huo dem, then the next dem akasema nilikuwa nimewaka, I didn't give consent. Msa iko ndani saizi. So States kuna hiyo risk, alafu States kuna ni riski jo ni, so na understand, but mi najuaga ukikuja Kenya tandika suja saa Kenya ni tu vienyeji.
Ni riski so.
Unajua, ukitoka US to Kenya, mademu wote Kenya ni tu vienyeji ama.
Mi ai, nitachoma.
Ah, ashatuanza.
Juu ya accent, juu ya nini jo. Yeah, so but hiyo nini msafanya tumebonga juu ya celibacy, but yeah, tuko naambia wase wabaki wame look out for the Tap magazine, sindio?
Tap
Yeah.
So Tap magazine kuna vile imetokea.
magazine, Tap magazine.
Alafu kabla hata tuendelee, talking of iko nini, kuna msee moja ule lazima tubonge juu yake. Kuna boy wetu sana, like if you have any iko nini merchandise, be it a t-shirt, be it a hoodie, be it anything uko nayo, ime go through the hands ya boy fulani aitwa Sway.
Yeah.
Sway, kamshaisikiaga nikimwenjoy mpaka mwenjoy na ile "You ain't got the answer, Sway."
You ain't got the answer.
Yeah. So Sway amelose budake, ilikuwa ni last week, 'cause mi nilikuwa TZ hiyo time.
Last week.
Yeah.
I think I found out on Sunday. Nilikutext Sunday?
Yeah.
Yeah. I found out on either Saturday jioni or Sunday.
Yeah.
Mm.
So kitu moja nishaiambiaga watu, like hii nililearn last year, I didn't know this, but funerals are super expensive, and I
Mm.
Yeah.
think pia hii nililearn last year, yeah?
Yeah.
Hata mi nililearn last year.
We learned the yeah, pia learn last year.
Na mi ilikuwa, imagine ilikuwa like shosh.
Yeah.
So imagine someone as close to you as a dad.
Mm.
It's tricky, it's tricky. So with that in mind, kama unaweza taka kurushia Sway something for his dad's funeral, najua unaweza baki umeturushia. I think uzatumia tu number, the same number, but sasa uandike for Sway's funeral, alafu we'll make sure he gets it.
Mm. Yeah. Indicate. Mm.
Of course sisi wenyewe as iko nini pia tunaenda kumrushia kakitu, but nile tunatrai kukuambia jo, kuna vile funerals ni expensive sana.
Mm.
Sway ndio msee, yes, kama unaonaga hizo mahoodies na zinakubamba, he's the guy who makes them, and that's why like even right now naweza sema since budaki anakuwa buried on September 9th, like any orders za hoodies saizi lazima tuzipose zote mpaka after the funeral, 'cause pia apart from it being a business, kuna certain level of friendship ile hatuwezi tafuta mtu mwingine afanye hizo hoodies because we ana go through msiba, nacheki.
Mm. Mm.
So any sort of donation ile unaweza fanya, tutabaki tume appreciate. Vile tumesema jo, funerals ni expensive. This is something that I wish you never find out. At least don't find it out anytime soon. Find this out 40 years later.
Mm.
Yeah, unajua like kuzia utakuwa lucky, 'cause mi naambiaga watu I was lucky, like I did not see death for a very long time. I see I did not see death for, is it 26 years? I was lucky 'cause since Buddha adedi, 'cause Buddha alidedi 1996, sindio?
Mm-hmm. Mm.
After buda dedi na sister pia kadedi 96. So in 96 I saw two deaths at the same time, and then it took me 26 years, because from 1996 to 2022, if I'm not wrong, that's 26 years, yes, before I saw death. And I Yeah, yes.
That's kwa nuclear.
And yes, during that time grandmother alidedi, but grandmother alidedi like maybe this was 2018.
Yeah.
So 2018, grandmother alidedi like in her 90s, najua, like she was 96 years old, eh? She was nearly a century. So I'll be hypocritical nikikwambia like I was surprised. No, no, like she was old, she couldn't, yeah, she couldn't do a lot of stuff.
Yeah. Wow. Hiyo ni ile you had seen it coming. Yeah.
So we celebrated her life, nacheki. So alafu huyo saa ni grandmother wa side ya kina madhe. Hu grandmother mwingine side ya kina buda alikuwa amededi like maybe 3 years before, na pia alidedi in her 90s. So those ones I expected to happen, and my reaction was different. They were super old, they were, but now to see very young people die, nacheki, ama to see your father die and then some, yeah, so that
Yeah. Yeah. So, as I said, I was also very lucky because it took me 31.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Last year. So now we're just enjoying peace.
Yeah.
But you know, at the back of your mind, unajuanga ipo siku.
Yeah, ipo siku. Yeah.
Ipo siku, but yeah.
Hii kitu haina guarantees.
Yeah, so don't, it's something that it will happen to any family. And as I saying, it's expensive, especially people coming every day.
Yeah.
Ile time nakumbuka ile time kwa home, there are like hundreds of people.
Yeah.
Yeah. So feeding guys through nini, this one, transport, whatever, logistics, very costly.
Alafu unajua ujakani na uluyani lazima ng'ombe
Yeah.
Yeah, na ni siku 3 man.
ziangushwe. Unajua like I think a dad lazima kuangushwe kaskorong ni ng'ombe tatu. Apart from ng'ombe tatu lazima kuangushwe like rams, not ati a she shape. It has to be a ram. So rams lazima ziangushwe I think mbili.
Beberu.
Alafu kuwe na kuku, kuwe na nini. So vile tumesema tu, of course ni toa ndugu, toa dada, chochote uko nacho, unaandika this is for Sway, alafu uturushia, alafu tubaki tumemrushia.
Yep.
But pia for Sway jo, acha tuseme jo rest in peace kwa budako.
Yeah.
Yeah, 'cause iye ndiye aliniambia hii story jo. Mimi niko TZ jo, nimejivinjari na kuonyesha vile life waga messed up, eh. I think kwa tumebonga na Sway like a day before uniambie. Nikimwambia naishia TZ, so tuta nini nini, and then the next day unaniambia. So ni kama the same day nilibonga na yeye is the same day his dad passed.
The same day, yeah.
Unacheki. So vile sema life comes at you fast kabisa. So yeah, rest in peace kwa buda ya Sway. Tukitoka hapo acha saa turuke kwa masai za US, at least tuone kaa hii story itafanya nani, Omwami achangamke. Omwami jo leo nakaa uko haujachangamka jo ni.
Ah.
Changamka buda. Alafu unajua ushasikia vile mtu huwaga na sauti ya radio jo.
Gee.
Yeah. Unajua kakikunukia US unafaa tu kuja Mulembe FM.
Yeah.
Omwami.
Wanaweza nipatie job?
Yeah, unajua Kiluya vizuri?
Ai, Kiluya mi napiga Kiluya mbaya.
Yeah, buda unakuwaga na sauti ya radio, si ndio? Unakuwaga na sauti ya radio jo.
At least yeah, sauti eh?
Yeah.
Yeah jo.
Hujaretain.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hakuna voice retention.
Hakuna voice.
Yeah. So wacha tuishie mpaka masai za States. So masai za States kuna Washington DC, kuna hii place inaitwa the Swahili Village.
Yeah.
Unaijua? Ni restaurant.
Najua Swahili Village. Actually, Swahili Village naoniona Kevin. Kevin is a friend. Si like friend friend, but ni friend.
Yeah.
Ni msee unaweza pigia simu, naweza pigia simu ashike, ha?
Yeah.
Yeah.
So anaitwa ni Kevin Onyona.
Kevin Onyona, yes.
Yeah, so Kevin Onyona usiki kuna vile kuna kamlami jo kamtakijo kamemfikisha kotini.
Yeah.
Huyo ni Brian Schwalb, ni the district second elected attorney general.
Oh.
Amemfikisha kotini akisema that hiyo business imekuwa ikiexploit their workers.
Yeah.
Na story ni the minimum age ya DC ni $14, lakini amekuwa akilipa employees wake $5. Lakini saa alijitetea akasema alianzisha biashara around COVID.
Uh-huh.
So after anzisha biashara around COVID alikuwa ametake a loan ya 1.03 million. So now he was trying to whatever, but yeah.
Yeah.
Dollars.
So let's start with the food. How's the food at Swahili Dining, Swahili Village?
Honestly, but me personally, your food me enjoy, but from the people wenye wameenda kudishi hapo, uanga like I enjoy your food.
Yeah.
Like see the Kenyan food.
Yeah.
Unaget? Like niko na friend yangu mwingine yako Texas, yeye ndiye aliniambia Alienda huko, the food, the mbuzi ilikuwa cold, haikukuwa like hawaku enjoy.
Yeah.
Yeah. So hiyo ni food like I think wanapikianga tu Americans. And then unajua ipikwangi na Wakenya, ni ma Spanish fulani hupika, ma Mexican,
Oh, lakini
River, river.
eh?
kwa hiyo kwa amesema kuna wakilkilo, kwa amesema like kuna pia African immigrants, so I guess ni wa African basi wa Kenya, kwa zinafaa kuwa wa Kenya. Yeah, 'cause Onyona anafaa kuwa ameemploy wa Kisii kadhaa.
Yeah.
'Cause ama vile according to Andrew Kibe anafaa kuwa ameemploy wa Kisii, Wajaka na Waluya. Ulicheki ile clip ya Kibe ati kunafaa kuwa na kasniper akicheki tu Mkikuyu akienda kwa kitchen anatandikwa risasi. Ati utapata ati Mkikuyu ati tumeishia kwa kitchen hiya, ne?
Na unajuaje ni Mkikuyu?
Yeah, usikia hii, eh? Ati umeingia kwa kitchen accidentally unagonga maji na iko kwa soup.
You guys see ni firefighters.
Yeah. You're causing floods in the kitchen.
So nyewe unajuaje msapere basi?
Huh? Asi alikuwa na joke tu juu ya the fact that si kuna vile waga ikikam to kucook, ile cooking ina involve water, waga ni shida, but ikikam to nyama choma na nini na githeri,
Unajuaje msapere? Ah. Yeah.
Hapo hatuchomi.
githeri ni yao hapa mchomi jo ikikam to. Yeah, so nini, minimum wage Virginia ni dongapi per hour?
I think ni $15 an hour.
Oh, $15, eh?
Yeah, Biden aliongeza hiyo for the whole thing.
The whole country.
Yeah, I think ni 15 saa hii, yeah. $15 an hour. Yeah.
Oh, so saizi unatandika kazi gani ukiwa huko?
Nini? Ah, mi nafanya tu hizi ma entry level cyber security job. So basically just kumanage hizo ma backups, kugo through ma system logs. Yeah, nikingoja kugraduate ndo ni unaget.
Yeah. Oh, ni uni gani ama kole gani?
Yeah. Inaitwa ECPI, East Coast Polytechnic Institute.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause nilikuwa nataka kuambia jojo ingine sijaienda huko. University of Virginia Tech. Bado iko?
Ah, Virginia Tech iko hiyo actually hata ndo the best.
Yeah.
I think wanasemanga ni arguably.
Unajua ni nani aliendaga Virginia Tech? Ni wase wewe wajui, but yeye anajua.
Nani?
Das EFX.
Ah.
Yeah, Das EFX, hizo raya za Das EFX zilimit
Ni
Zote mbili.
Virginia Tech, yes.
Virginia Tech ni campo, ni college fulani ngori sana.
Wow.
Yeah. Kuna wase wa group ya hip hop inaitwa Das EFX.
Ngori.
Maybe hata ndio walikame up na that whatever degree this, degree that.
Adigiri. Yeah.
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 So waliendaga Virginia Tech. So they tell you how they met in Virginia Tech, alafu wakaamua kuanzisha group, wakaenda wakaperformia EPMD, and then
Ah.
so ni nini, but so umse unaona akisurvive, like if this is proven that alikuwa anachukua anakata wase do, nini unafikiri inaenda ku happen?
Asi watampiga tu fine. Yeah.
Oh. Na hizi tabia za Kikenya amwogopagi mkiwa huko? 'Cause mi naogopa US jo buda.
No, ah.
Like mi naweza vunja sheria hapa Kenya, lakini US jo siwezi.
So sheria kama gani unaogopa kuvunja US?
Yoyote ile naweza fanya niende jela alafu niingie pale jo kamseka ko like you sexy.
Number one tax.
Yeah jo.
Hey, tax nayo ni noma. Hey. But huko hivyo hiyo place mazee si utaxiwa vibaya sana sana.
Yeah.
Najua wase wanao KRA, I mean IRA, IRS hiyo whatever revenue close to $50,000.
Yeah.
Wa Kenya.
Like alikuwa na file nini hizo ma. But kuna si ndio maana wakati Trump alikuwa preso, eh? But hii si like statistics ama proven nini, hii ni from me just
Yeah.
Yeah.
kuangalia. Like most of hizi NGOs, zilikuwa zina do fiti.
Yeah.
Unaget? Because hiyo ni a way wao hutumia ku evade tax. Unaget?
Oh, okay.
So like they wako na a registered 501(c)(3) in Africa, unaget? So hizo pesa huko unazi write off kwa hiyo tax, unasema ulifanya for charity.
501 umaanisha kuzima hizo manumbers tu 401, 501. 401 ni credit score ama credit score ni for what?
Ah, actually hata sijui, but najua 501(c)(3) ni kitu kama charity, hizo mavitu.
Yeah.
Yeah, so wanasema tu hiyo pesa yao ilikuwa nini for charity in Africa, nini vitu hizo vitu tu mingi mingi.
Oh.
Yeah.
'Cause story ingine pia tulilearn from Trump, of course, ni hii story ya tukizika on your property haulipi property tax.
Oh yeah, hiyo story pia.
'Cause hapa jo unajua Ruto akituanzishia hiyo jo, 'cause Ruto vile anatafuta ushuru, akituanzishia land rates za ocha, unajua tutamtolea hiyo. Like, yeah, nyanyangu alizikwa hapo. Unaleta ujinga, hii ni cemetery.
Yes, rep.
Yeah, 'cause ni cemetery ati as long as there's someone buried, it's a cemetery.
Yeah, hapo pale.
So Watu kama sisi, ukiingia ocha kuna kuwaga vile ukiingia kuna kisaa keja ya madha.
Yeah.
On your left side keja ya madha kuna grave ya Buddha.
Yeah. Grave.
But sasa grave imekuwa like hata huwezi iona because you're 26 years later, 27 years
Yeah.
Yeah.
later, nyasi imegrow nini nini, so it's just part of the home. Alafu sasa land ya Brombigi pia ukiingia right next to the house utaona kuna hiyo grave, wacheki. But sasa sisi si lazima uweke nini inaitwa
Hiyo.
Msalaba.
msalaba, so we didn't do that. So with time it's just going to turn into a bush and then, but then it's going to be like the grave is here.
But iko na that figure ya grave, yes.
Yes, so the grave is here, unacheki. So yeah, hapa mtu akianzisha stori za land rates inaweza kuwa tricky sana.
But it's a funny nini, yeah, juu tushaisema tushaongea about yeah majuu, but sijui kama in Kenya kama ina
Kenya nasikia ati apparently hizi za ocha zinatreatiwa ka ancestral homes, so hakuna vile tunafaa kulipa land rates, 'cause pia unajua nyanyangu anaweza tokea asema mi niliitisha kuwa Mkenya, niliwaita nikauliza nikuwe Mkenya. Wako like z, 'cause unajua we were forced into being Kenyans.
Yeah, being Kenya, yes.
So hii ya Nairobi sawa, 'cause Nairobi ni capital city, umetuita hapo, alafu kakam ka create city ingine itwa Mombasa, so hizi hata around Kisumu urban, lakini zima ocha
Without our consent.
Yeah.
ocha kabisa. I think itakuwa tricky sana. Alafu plus watu wengi hata wana do ya kudishi, wanataka kuambia tu wanataka kuanza kuwa charge land rates.
But tutafika hapo ama wewe unaonaje?
As long as wasee wana bury in their wherever, I think itakuwa hard sana, 'cause these are cemeteries, na kaa ni cemetery then yeah, I think maybe sasa kwenyu iya nini inaweza kuwa tricky, 'cause
Yeah.
Yeah, juu
si wasapo wote hubury at home, si ndio?
yeah, juu sahi cause of space, unapata waseo they are going the Langata route. Yeah,
So nyinyi kwani mlibury bro wenyu kwa land yenyu? 'Cause
cause tuko na space.
yeah.
Yeah, actually, yeah. Juu if it was not there ingekuwa Ol Kalou.
Oh, okay.
So sana sana unapata wase wakabete somehow wako na land places zingine.
Yeah.
Sana sana unaweza sikia like Tok Tok, sijui Naivasha, sijui wapi. Yeah.
Oh, okay. So
They really invested na hizo maybe settlement schemes back in the days, so to Buddha. Sasa wale unaweza sema ni magrandi wangu. Yeah. So they had, well, they had their eye out. Maybe they close because they were close to information, close to the capital, walikuwa wanajua how these things are being done. So unapata sana sana kwa Umasaini, unapata wase wako na some chunk of land.
Yeah.
But if sana sana kama hamna, juu kuna nyaana, wanaenda that cemetery route.
Yeah. Oh, okay.
There's no, hakuna haja ati uende uweke msee place yenye utahave ku capitalize on.
Struggle.
But sasa unasikia ati vile Lang'ata kumeanza, kuna maland grabbers, wameanza ku nini hizo graves. So ile kitu ina happen ni wanafukua the graves themselves, then hyenas come and steal the nini, then wanaendelea wakipush hizo fence. So kuna vile wasantry na kugrab hapo. So kuna ile time utakuwa jo unaishi tu juu ya raiyaa fulani ile dedi jo iko tu hapo chini, iko like ka kuna life after death jo, unashindwa kwa nini wewe utengeneza bed na kama unapata iko na two footprints.
Yeah. Kumbe nika jamaa fulani hapo.
Unashindwa jo, yeah, unashindwa jo ni aje.
Ame.
So tutabonga juu ya story fulani hapa ya Dubai na India, but story yenyewe ina involve tech, na wewe ni msoko kwa the tech industry. So nacheki jo unatry kuwa kamogo, Kamogo fulani ama mogul. Hiyo jina waga na pronounce wage.
Mog, ni?
Haki ya Mungu sijui.
I think ni
Yeah, business mogul. Okay, that's it. Yeah, so
hiyo ni jina nime disrespect, nimeita mogul, mogo.
yeah,
Umeidesecrate mbaya.
I think it's more of mogo.
It's mogo.
Whatever. Yeah, but sasa mi nikisema ina sound kama mogo.
Mo.
But mogo ni prophet.
Yeah, wacha kwanza shout out to Chris
Yeah.
Yeah.
Mogo. Chris Mogo kwa fan moja wa Iko Nini, mbigi sana.
Yeah.
But so uko na app, eh?
Yeah, niko na app. I think ina go live this week.
Yeah, this week. Oh, okay.
Yeah.
App inaitwa
Inaitwa Ni Sort.
Ni Sort. Oh, Ni Sort.
Ni Sort, yeah.
Okay.
Ni a simple app yenye, so nilikuwa nataka tu kujaribu.
Yeah.
Unajua mi hata uchapia maboys wangu wenye wako States, eh?
Since nyi mmeget opportunity ya kutravel huko, eh? See you mlearn, mcheki kitu inafanywa huku different, and then tuibetter tuipeleke Africa.
Yeah. Home.
Unajua Africa is very virgin, eh?
Yeah.
Mm.
Ukileta hapa idea mpya, uta make billions. So just ni sort nilikuwa najaribu tu kucreate an Amazon, eBay, DoorDash, hizo vitu zote pamoja, unaget?
Yeah.
Where unaweza kuwa vendor na wewe as a buyer unaweza kuwa pia a delivery guy, unaget?
Oh, okay. Okay.
So ni hiyo, and then iko na hiyo bit ya huko hapa South C na una work tao.
Yeah.
So in the morning lazima utaenda tao na in the evening lazima utarudi South C.
Mhm.
So lazima uspend transport, unaget? Na lazima uende hizi shughuli. So kuna msee ako tao anataka kitu South C. Usimchukulie South C uende nayo, ukienda job umpatie.
Oh, okay.
And then uanka kitu kadogo hapo.
Oh, so umesema Kenya bado ni vajo, eh? Ah, nini, not Kenya, Africa.
Africa is still virgin.
Because I know inamaanisha African leaders wana practice semen retention, eh?
Bado Africa, yeah.
Yeah, so unajua when it comes to the economy
Yeah.
But Africa ni virgin.
wanatumes tu. Okay. So nini, lazima watu watajiuliza if some random person is going to be my delivery guy, how do you safeguard my stuff?
Yeah.
Like, how do I know that vitu zitanifikia?
So tuna hiyo feature ya before you, okay, kuna certain products we handle themselves. We handle them as a company.
Yeah.
Sisi wenyewe tuna handle.
Mhm.
But kuna zile just basic things zenye hata ikikuwa lost, kuna tunaweza kurefund ama tunaweza organize venye una get the other products.
Yeah.
Yeah. But ikifika a certain level of let's say goods more than 10,000, hiyo tuna do deliveries by ourselves.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
But now at a cost,
Yeah, at a slightly more.
more cost than ile ingefanywa na nini.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Oh, okay. Na hii idea ilikama paje kwako ka uko Virginia na si tuko hapa Kenya? Ulifeelaje unani kutuokoa in a third world?
So hiyo idea actually, hata the part sija mention, which tuta incorporate baadaye as tukisha launch, tukisonga, ni najua like na mabeshte Kenya, eh? Like kina nyinyi nikikami nako, ni aje si upitie hapo unichukulie hiyo hard disk ukam nayo.
Yeah.
Mhm.
So hii idea ilikam hiyo design ya mi niko States, eh?
Yeah.
Kuna mtu anataka kitu Kenya, get, si nikifly nimpelekee, and then on this way nawezaje make kitu kadogo, unaget?
Yeah.
Nikimchukulia hii instead ya kumfanyia, like naweza fanyianga tu random people wenye sijui and then nawacharge.
Yeah.
So hii idea ilikam up hivo, unaget? So hiyo ndo the other thing, hiyo feature, like msee ako Kenya but ana travel States.
Oh, so itakuwa
Huko States unataka omena Kenya, si ya kubebea alafu mpige $10 zake, $20 hivo.
Yeah. Eh, omena lakini si unachachishia se kwa airport tu.
Hawezi sumbuliwa, mi ubeba omena.
Ah, okay.
Mm.
So like, but hiyo ndo the idea of it. So nikaona if hiyo bado itakuwa lazima nikuwe na something already running, ndo niongeze tu hiyo feature.
Yeah.
Ndo hiyo idea ya ni sort ya hii buy as a delivery guy feature niongeze hapo. So wewe uko na unauza merch za iko nini, msee anatoka South C anaenda pali huyu msee mwingine ameoda, apitange tu nazo akienda nazo.
Yeah. Oh, okay.
So that was the idea.
So nini, unga like sasa juu nasikiaga wase wakiwa States au misembe, so hata unga wobeba ukishia, 'cause unga mufind ikiwa tricky.
Mm. Majani chai.
Majani mi ubeba.
Mm.
Unga ya ugali iko huko. Yeah.
How expensive is it?
Like $40 a 5 kg bag.
Damn, $40 5 kgs, that means 8 kgs a kg.
Yeah.
$8 a kg.
A kg, yeah.
So inamaanisha ati ndio nikule sembe lazima nitumie 1200. Ah, itakuwa ngumu jo. Na rice iko how expensive?
Itakuwa noma, eh? Ah, rice ni cheap.
Kula tu rice jo.
Yeah.
Mm.
Mi hakuna vile neza misembe nilipe.
Azi. Tricky.
Mm.
Oh, so hiyo yenyewe ni Mluya umundu kumundu.
Ah, rice ngumu.
So waka ni mtu wa sembe.
Ah, mbaya. Mi daily siwezi dose bila ndishi sembe.
Mm. Mm.
Yeah.
So na haujaiamua tu kubeba 40 kgs ukienda?
Mimi na mzae. Azi, hiyo ni kazi mingi.
Mm.
'Cause kile muogopa nayo ni ufike pale alafu isemekane
Eh.
Ni
kadogi fulani kaseme kuna kokaina kwa hiyo, alafu aje inakaa tu kokaina jo.
Siniwaambia walambe.
alafu ni ile grade 1 jo. Grade 1 unajua kanaendaga kanakuwa white.
Yeah, jo.
Eh.
Yaani, kwa pale airport una sniff Pembe you get.
But unajua grade 1 mi siwezi dishi.
Yeah. Wewe unataka
Mi nataka ugali ugali, mtu wangu.
arega. Si tunaitanga arega. But sasa arega utapataje US? Because arega si inamaanisha ile imeninio.
But at least hiyo yenye si ubaya, si kama hiyo grade 1.
Ile
Ni ile tu I think ni mse fulani ako na factory Delaware. So hiyo usiaga tu alafu anatuuzia.
Oh. Hiyo saa ni arega. Si ile mpaka amwendagi factory mnatandika hiyo kitu like.
Bas. Azi. We uweka tu order alafu inakuwa shipped ama.
Yeah. Oh, okay.
Okay.
Yeah, 'cause
But mi ubeba unga ya uji hizi za wimbi.
yeah. Oh.
Mi ubeba.
Na ushaiendaga nini? 'Cause mi nilikuwa nachekaga sana, kuna time tulikuwa na nini, 'cause mother alitu raise with an iron fist yani. So kuna zile time mother hata hapa Nairobi mother alikuwa anatutuma kwenda kusiaga. Alafu kienda kusiaga ana insist lazima utandike ile.
Ile bidhaa.
Ile canvas.
Alafu ishike hapa chini, shiko unaishika 1 2 3 alafu unaachilia.
Hey.
1 2 3 chaka, chaka, chaka. Alafu sasa wale wase wa nini, wase wanasiaga watachukua, kuna msemo yuko nyuma yako, aki yake ikiwekwa tu hivi anakuja na kunyang'anya kwa hata kabla yake itravel ikikuja hivi. So ilikuwa interesting sana. But hiyo tech industry unaionaje? Like such innovations hapa Kenya, ziko na space ama vile uko zinajua umesema ati Africa kuna vile hatuja explore. So ni vitu gani mwana states zile una feel ni kama kuna opportunities hapa za tech?
Like tech wise ama kuna hiyo, kuna hizi tu gadgets pia, hizi ma systems za sound.
Yeah. Yeah.
Na feel bado like hatujafika hiyo level fulani, unaget?
Yeah.
Ama I think ni juu sisi wa Kenya hatupendi kujenga wa Kenya, unaget? Na feel hiyo kama ile brand fulani ilikuwa inaitwa Pace, ile ya ma headphones, unaget? Ah, sijui wana bado produce my headphones.
Azizi, Pace ilikuwa number one, it was a Chinese company, eh? Alafu, but apart from being a Chinese company, I think they chose the wrong people to be the ambassadors. And I say this respectfully, but I don't think Jay Blessing, and nasema hivi respectfully, unajua, but I don't think Jay Blessing, when I look at Jay Blessing, I don't see someone who would know how to judge headphones. But wangeniambia hiyo time like wanatumia maybe Clemo kuzikwa kitambo, si ndio? Ama wanatumia Lucas Waogopa, ama wanatumia even just musicians, it would make sense more than a videographer.
A videographer.
But I feel like since nani alikuwa hapo, alikuwa in the front line, ndio wakamtumia, because unajua that time he was everything. Unajua Jay Blessing was everything, eh?
Yeah.
But then still, kitu ingine pia ni use musicians, use producers, it would make sense. But now I also use those headphones, eh? Because kuna vile nani, I think mzazi Willy Tuva alikuwaga nazo. So there's a time tulikuwa tumemeet na yeye na nikamuomba, nikamwambia like, hey, naweza tumia hizi headphones zako nisikize. And they had no bass, they had no life. Unajua like watu wanaonaga jua nikijudge sound and what. So sisi zile raya huitwangwa audio files, unajua like so we judge how sound sounds. Na like one of the companies that I love the most, Soundcore, Anker. Anker is a Chinese company, and the things they produce. I don't know, kwa ile time ulikuwa na Sony, uko na zile Sony zako bado?
Yeah, bado niko nazo.
Hizo Sony zako zimeshinda nini zangu, but not enough to make me lose sleep. Maana but mtu yuko na pace akitumia zile Sony anaweza chizi. Nimekuwa nikisikia. So Pace, it was not a good product.
Yeah.
So I think that's the reason why I don't know if it's still alive, but I think ilidedi, si ndio? Yeah, ilidedi. Alafu pia headphone culture ni kama haiko Kenya. Unajua hiyo design ya msana shindwa utatumiaje 5K kwa headphones, 10K kwa headphones. Then by the time tunafika level ya kina Umwami ile umetumia 50K kwa headphones, msana ruka kichwa anashindwa utatumiaje 50K kwa. But sasa kile ajui ni the headphones are so good that especially kwa kitu kama ndege, you get immersed in it.
Headphone. Yeah. Yes.
Najua. So cause hata nini vile nimekuwa nikiambia wase, mi nikitravel najua masikio zangu waga zina block kabisa mpaka zinakuwa painful. But majuzi nilitravel with noise cancelling headphones and I never felt any pain. So unajua najiuliza, was it because of the headphones ama was it because of, so that's one thing ile sija find out. So pace was not good enough.
Yeah.
But na understand ukisema kuna opportunities kibao, unajua.
Ah, kuna very big like I think hatukuangi tu serious as Kenya. Alafu pia wa Kenya pia I think huanga to support products made in Kenya.
Yeah.
Juu pia kulikuwa na hizi laptops wase wa JKUAT walikuwa wanatengeneza.
Taifa.
Zinaitwa Taifa. Unacheki vitu kama hizo and then zinaenda tu zikidai.
But sasa unajua vitu kama laptop saa lazima nijue what was the RAM, what was the speeds, what was the processing, whatever. Unajua is it fast enough? I'm not just going to support because it's Kenyan. Now una understand?
Nakumbuka tuki admit bro pale kwa kukat.
Kuna
It was mandatory.
Kununua Taifa.
Yeah, 50K.
Yeah.
Yeah.
So unaona kitu kama hiyo 50K na it's
Oh. 'Cause nanisi alikuwa huko na jani hivyo, 'cause pia my nephew.
Marvin.
Yeah. I don't know what he did there.
Muulize about Taifa. But at that time was 2016, yes. 2016.
'Cause Marvin joined one when later, maybe 2019 hapo ama 2018.
Maybe 20, yeah, maybe.
Oh, okay, like 2 years later.
Na ilikuwa nakumbuka nikikaangalia. So it was just nilikuwa naona inaenda kufanana na HP sana sana hiyo design, si ndio?
yeah.
Oh, okay.
So but nakumbuka yake ikusurvive. Ili crash at some point.
Yes, unacheki. So maybe haikuwa product like good enough. But hey, but still talking of tukimove, tukibonga juu ya vitu zinalaunchiwa, so unajua Ruto, of course hii wiki ya Babu na Mwamba amekuwa akitrend, eh?
Hata jana alikuwa parliament.
Yeah. Alafu sasa Ruto ame add pressure on him, but kitu moja pia Ruto amesema ni Ruto anataka every county ikuwe na one recording studio for music. So wacha tuanze na Ian jo, because you are a local artist. Una feel nini jo idea like every county needs to have one recording studio?
How big?
I don't know. They just want
I think size matters, but one.
That's what she said, eh? Yeah, the size matters. Yeah, energy. Yeah.
I don't think ita serve sana. Maybe it's a good idea sana sana because maybe ita help kupromote, maybe you inspire watu.
Yeah.
You never know itasaidia nani, because ikiwekwa pale haiwezi kosa mse. Itasaidia, but county zinakuanga kubwa sana, zinakuanga bigi, na there are studios. Hakuna county hainaga studio, hakuna sub county haina studio.
Yeah.
So it would be more beneficial if it was maybe at sub county level.
Yeah.
Yes.
Okay.
Because una try maybe kuona msanii ndio record, atoke place kama gani. Juu Kiambu, tuseme Kiambu ni far. Maybe where Soko Mjinga is na studio iko Kiambu town.
Yeah. Okay. Because pia mi vile amebonga juu ya every county, I always have to think like when you say every county, yeah, I actually think every county.
Yeah.
So poleni kwa raiyaa zangu za nilienjoy wase wa Mandera last time.
47, eh? Yes.
Wacha saa tuende Garissa. Unajua sasa kaa kuna ka rap fan kako Garissa, we try kumagine tu kamechill tu. Kamesikiza Jay-Z, kasikiza 50 Cent. Alafu unajua every other rap fan akispit things they are not believable. Unajua ukiendaga tu pale hata usikie hata tuseme nani, like saizi the number one rapper Kenya ni Khaligraph, eh? Usikie Khaligraph kusema I grab the gun and shoot you in the ass, it's not believable. Lakini the minute iko Garissa County kusema I grab the gun, you're like hey, hey, hey.
Anaigrab anaenda nayo studio.
Yeah, unajua asa ni believable. Zile vitu zili happen pale Westgate jo. So you don't want those ones. I hope hakutakuwa na any rappers from Garissa, because they'll be believable.
Yeah.
Hata hizi sema my album is the bomb. Unajua kuna zile vitu hizi sema. But sasa unachekia hiyo story? Umetoka Kams ameishi States. Unasikia Kenya tunataka kubuild studio at every county level. That's 47 studios. Unaichukuaje? Tuna waste do ama tuna
I think hiyo tu ni unajua msee anabonganga tu juu ako na mdomo.
Yeah.
47, it's a good idea.
Yeah.
Unaget? Hiyo story ya size pia. Because mi watch a lot of Kenyan content, eh? Na hawa wasanii hata wakipiga hizi mashow, hizi ma recorded show, ma live recorded shows, nimenot hao wanafanya Nairobi, Ni some certain studios, sijui iko wapi, but ni moja most of them.
Yeah. Yeah.
Unaget? So ukiniambia in every county ni a good idea. Unaget? But also pia ukumbuka hii haisaidii the well hao wase wameshajiestablish.
Yeah.
Unaget? So una think of vile hao wase watafika kwa hiyo studio, una think of ama producer, una think of vile hii kitu yenyewe itakuwa run.
Yeah.
Unapata? I think tu hii ni another way ya kuibia wase do, ya kuiba tu do from gava, because Talanta Hela si walisema wata launch up?
Ooh, oh, okay.
Hebu enda uangalie kama iko launch.
Usikie hata haiko juu sio ndio story Ababu amekuwa akitandikwa nayo, wanasema vile Talanta Hela haiko. But so vile umeisema hivyo imefanya nika nini, I think I was looking at it in a different way. Nachikijo wasa wameishi States jo, kuna kitu umesema na niko sure umeisema subconsciously. Vile umepicture studio, haujaipicture as an audio studio, umeipicture as umsema imepicture as like Miramax, Paramount Studios, yamepicture in design ya film.
Oh, okay.
Guys hanging from walls and ceilings.
'Cause yes, if those are film studios, it's a great idea.
Yeah.
But I don't think these people are talking about film studios. They are talking about audio recording studios. And that's a bullshit idea.
Audio.
Because good songs take time. Sindio? Tumekuwa na maproducer kadhaa hapa, Madtraxx, akina Vic West. Hii county kutakuwa na raiyaa zimepanga line. Unajua ni wasa wangapi Kenya ni marapa? Saizi mpaka kuna dem anajiita Wanja Kehe.
Hey.
Hata mimi nishaikuwa rapper.
Yeah?
Shit.
Hata mimi nishaikuwa rapper.
Kuna Kaveve Kazoze. Tunacheki.
Najua.
Hii watu wote wamepanga line. Wanataka kuingia kwa hii studio. Mic ni moja. Kuna raiyaa haziwezi afford toothpaste. AC inalipiwa na gava, so kuna time stima itakuwa ikilipwa. It's not practical.
Yeah.
Ikikam, if it's an audio studio, it's a bullshit idea. If it's a film studio, then it makes sense.
Yeah, na hata itaanza kuji self sustain.
Yes, because film, sisi tukitaka kushoot Garissa tunaweza kuja kwa film yenyu, 'cause tunajua we can get some shots za nje, alafu nini.
Exactly.
You are guaranteed of the same equipment. Yeah.
Okay. Alafu kutumia Garissa na jina shots. Is that okay?
Ati shots kadhaa.
Acha tu hope, najua sio gani mafans wengi wa song, I hope hatakula moto. Ni jokes tu, ni jokes tu.
Yeah.
But if it's a film studio, hiyo idea inaweza kuwa poa sana, because I think Kenya needs more film studios.
Then what?
Yeah.
Yeah.
Najua hata it's like one of the things ile Musa Magalupita anafaa kufanya. Like budako ni governor Kisumu, kwa nini jo huja convince akina nani jo, akina DiCaprio? Mi naweza tu kwa akina DiCaprio tunakaa, I mean, like, donate, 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 alafu unabonga na kina maParamount na nini, old equipment tunaimove, hizo marigs manini, alafu natry kubonga na gava.
Yeah. Zile zenye wanatry kuface out.
Yeah, nakam nabonga na budake sini Anyang' Nyong'o, ambie jo, hii hata tusiambie, lakini lazima ambie Raila, 'cause Raila ni kamtiaje anaweza jam.
Of course.
Ambie Raila tuna need kuongea na Ruto ndio hizi vitu ziingie tax free. Waende wabonge na Ruto, alafu hizo marigs manini, everything that we can get as donations, and then we create now a professional film studio in Kisumu. How many people wata travel from Kenya wakienda kushoot sitcoms Kisumu? Usisahau nini, washaingia Netflix wako, sindio? Maisha Magic wako tayari, and these are people who use film studios kabisa. Alafu nao unasikia Amazon wanakuja. Just have a professional nini, utakuwa like, mnataka kushoot sitcom, lazima muishie Kisumu. That means all these actors have to live in Kisumu. They have to, what's going to happen to the economy of Kisumu? Grow, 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 grow.
Going to grow.
Nacheki. But I don't know kile Lupita na duko, 'cause pia nafeel kama career yake imekamika plateau. I don't know.
But also pia hata Kenya yenyewe, is the environment ready for such?
Yes, like
Yeah, it is.
Like the government.
but I think tushapita level ya relying on the government. Me, when I think about a film studio, I'm thinking about the Philip Karanjas and the Abel Mutuas.
No.
Unajua, the people who are just going to grab the whatever by the nuts and just do whatever they need to do. Like people are doing for self.
But
So I'm not thinking about gava. The only thing gava inafaa kufanya ni kufacilitate. Wacha equipment ingie.
Na ku make sure these things maybe if anything ina kutoa hizo duties.
So unasema hizo vitu ziingie, alafu hiyo professional studio ikam groundbreaking ikuwe launched na Ruto, alafu the actual launch pia ikuwe Ruto, Alafu Ababu na Mwamba atoe speech.
Hivyo tu.
Yeah, nacheki. Everyone is happy.
Yeah. Everyone is happy. Yeah.
Yeah, because Ababu lazima pia kweni. Alafu nani stay away. Hata hiyo time by accident, the time hiyo studio inalaunchiwa, Azziad asikuwe anywhere near Kisumu. Because it's going to take the whole thing away from the real. Check it. So mi ndo na feel, but yes, film studios make sense.
Watatax, wataona ina make do waanze kuitax.
Hakuna shida na kutax. I think I don't feel ni kama Wakenya wanakuwaga na shida na tax. Shida ni create a conducive business environment.
Yeah.
Unacheki. Shida ya Kenya ni the environment itself is not conducive. Because hata mpaka leo unajua huwezi enda tu kuanza kushoot katikati ya tao. Kwani raiyaa zinashindwa? Saizi tungekuwa tusha shoot like a podcast on the streets of Nairobi. But tutakuwa tu pale jo tume, because vile si suseti kamera hapo alafu tunakaa. Tutakuwa tuko like, hey, kanene, hey, kamuizi fulani kakam ka grab phone ka. Unacheki kama si hivyo kanjo wakamwanze story mob like mnadu.
Kaishie. Exactly.
Unacheki alafu ikuwe like a whole commotion ile tunadu na kanjo, because phone inaweza bidi tukuwe na mabouncer wana guard phone, si ndio? Alafu sasa hata tukiwa na mics zetu, because this is an idea we should do one day, just shoot a podcast on the streets.
Yeah.
Shida tu ni hiyo, like security, phone haitakuwa safe, makanjo akikam itakuwa ni a whole other debate.
Yeah.
So yeah, yeah.
Pia we uko safe. Yeah.
Kusakaja ali nini?
Makarao.
Sakaja alisema tunaweza shoot kwa streets. But najua yeye kusema na the real implementation, those are two different things.
Yeah.
But one day tukiwa na security tunafaa kutry shoot a podcast on the street.
Maybe yeah, hata wakifungua the e-park.
Yeah.
You see if we can do something there. Jana nilichungulia chini nikaona it's actually coming out good.
Yeah, inakam vizuri.
Park, Uhuru Park ama Uhuru Garden.
Uhuru Park.
Kwa streets jo pia nani unajua wasi wa nduthi pia lazima kuwe controlled. Naweza kuja kama amepita na set.
No, but hapo Kenyatta Avenue unaweza.
Yeah, kuna place hata tushai shoot. Unaona tushoot clip ya ilikuwa ni Nairo. Tushoot hapo karibu na ilikuwa Subway hiyo time. I don't know kama bado ni Subway. Pale Subway ni ile ilikuwa tuko tunaita cameo, but wasa wametoka majuu ita cameo.
Cameo, eh?
Itoka cameo ilikuwa gapo nini?
Eh, naicheki.
Nakumbuka. Yeah, tule nini. So kunaweza kuwa na hiyo, but hiyo idea umesema jo ni kali jo. Yeah, cause mimi nilikuwa nafikiria wewe pia ulikuwa unafikiria audio studio ama?
Mi nilikuwa naona tu ni wasi waking'ang'ania mic.
Audio, si ndio? Yeah, jo unacheki kuishi.
Yeah.
Wanafaa kurudi mtaani.
Cause vile niliona tu hiyo story, I dismissed it immediately because I knew it was an audio studio. Ile time umesema hiyo design ya film, yani vile umeisema hivyo nika notice, yes, this is a great idea. It needs a huge piece of land, alafu kuwe tuna professional nini, alafu sasa ikue like depending on your budget, professional studio.
Now.
Do you want to shoot a cheap sitcom? Enda Turkana, enda akina Garissa, Mandera, ile you might go and never come back. Ama some expensive shit, Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, unacheki LD.
Kulingana na zile scenes zinakuofa.
Yes, yeah, so the most expensive tunaanza na Nairobi, alafu tuna nacheki.
Yeah.
So I think that's a great idea. Yeah, buda jo hapo I hope amekusikia, cause mi niko sure hasa wanabonga juu ya nini,
Actually,
Hiyo ni audio, you guy.
audio.
Actually hata wanaweza iweka tu kwa mashule hizi makampo.
Yeah. But wanataka like one studio pa whatever. Alafu najua nini vile umesema itakuwa ni audio studio, alafu itakuwa ni just a corruption opportunity for them, because anything less than that, people can record with their own phones, they can record with their, because episode ya Helon ilinichanua in a way that sikuamini, because kila wase wajui ni vile tulikuwa tuna shoot King Kaka last year.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna vile tulikuwa tuna shoot kwa keja beste yangu, eh? Alafu ni ule msee kaa so namjua, ni ule msee nyuonaga kwa video yao kutoa akipita. Siku hizi anajiita King Kunta. So tulikuwa kwa keja yake, alafu nakumbuka hiyo time Zaka akisuggest tushuti kitu kwa balcony, but mi sikuwa nafikiria hizi mics zinaweza handle any sort of wind till tuende pale kwa Helon.
Pale kwa Helon.
Alafu najisikiza kwa headphone tuko clear, hakuna. So technology may change that much. Like unakuwa siku kunaenda kwa streets.
Nakumbuka tukishoot episode ya that iko nini for TV ya Jimani.
Kwa hiyo ile noise.
Ya tulikuwa rooftop ya nini? Ya pale Homeboys.
Anabonga, it was very hard ku nini, ku keep up.
Kusikia. Yeah, so kuna hiyo nini, like technology imechange design saizi. Hata unachekigi kwa mastudios za artist wengi wanashoot tu kwa sitting room, hakuna hata sound treatment, ni msee tu yuko na ina. So that's how much technology imechange.
Yeah. Nilienda kwa studio fulani nikiwa kitambo kitambo, nilikuwanga pia mi najaribu usanii.
Yeah, ulikuwa karapa, ulikuwa unajiita nani?
Melky Junior tu.
Oh, Melky Junior, okay.
So nimeenda hii studio tulikuwa tuna record. Kitambo ilikuwa kibooth, wamepiga hizo unaelewa, wameweka stand. Sahii wase waligeuza hiyo kitu, wanawekanga store huko, masahani zao wanapikianga huko.
Masponge kaa zote.
Yeah.
Wako tu na mic hapo na lapi. Yeah, so sijui ni biashara ilianguka ama waligrow.
Unacheki.
Hata Vince on the beat.
Yeah, ulichekia.
Siona ukiget inspiration naenda una spit kitu kwa kona and then unarudi tu. Yeah, as in anaweza kupatia directions. Na pia alikuwa anasema amewasaidia sana cause unaweza relate na wewe. Sile time akusikii, anaenda anafungua mlango ya studio na kupatia
Mnaweza kuwa na hiyo connection.
Yeah, ana nini?
mawaidha, anaenda anarudi.
Yeah. Alafu pia ikikam to what's in a name, eh? Sinajua hiyo Melki yake ni Melchizedek.